أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi mbili za mwisho wa Suratul Fatiha, ikiwa ni aya ya 6 na ya 7, ndizo aya ambazo tumezibakisha katika mwendo wa kuifasiri sura hii ni takatifu. Yeo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaizungumzia aya ya 6 inayotuambia ihdina siratal mustaqim. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha sisi namna ya kuanza mambo yetu katika Suratul Fatiha kwa bismillah, kisha akatufundisha sisi tukitaka kumsifu Mungu tutamsifu vipi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Hizi ndizo sifa za Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akawa ataka kutufahamisha kwamba unapojengeka kifikra kwa bismillah, kwamba kila kitu chatoka kwa Mungu, unapojengeka kifikra kupitia kuzielewa sifa za Mungu, na Mungu ni nani? Yeye ni Allah, yeye ni Rabbul Alamin, yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim, yeye ni Malik Yaumiddin. Ni lazima fikra hizi zitepuze ama zitawanyike katika maisha yako ya kizitendo. Ndio ikaja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukasema kwamba hapa kuna tauhidi mbili, kuna tauhidi nadhari, kuna na tauhid amali. Kifikra tumejengeka kitauhidi kumwelewa Mungu, na kizitendo kiibada hatumwabudu isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu na hatutaki msaada. Na tukayaeleza mingi yaliyoko ndani mwa aya hizi. Baada ya kufundishwa haya, sababu Suratul Fatiha ni sisi twazungumza, Mwenyezi Mungu atufundisha sasa, ikiwa ushajengeka sasa, nawafundisha wakati mkiwa muna matakwa mataka kuomba, ombeni haya. Aya hii ya 6 sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tushamsifu, kumwambia ihdina siratal mustaqim, twakuomba utuongoze ndia iliyonyoka sawa. Hii ndiyo aya ambayo imekuya baada ya aya za nyuma. Lakini kabla sijaingia katika kuifasiri aya hii, ningependa tutukue mafundisho ya mbali, hayaumani sana na tafsiri, kuhusu hunu msuko namna umezokuya. Twaoneshwa mukitaka kuomba ombani vipi. Tupata muongozo hapa, ingawa hapa sisi Mwenyezi Mungu atuambia tumuombe yeye hidaya, lakini dua ni dua yoyote, na Mungu ametuonesha kwamba ukitaka kuomba ni muhimu sana kuwe na basmala, kuwe na bismillah katika dua yako. Bismillahi kwa maana ya fikra, kabla haiyawa ni maana ya ulimi wa matamko. Uelewe kwamba kila kitu cha anza kwa Mungu, kama tulivyonena, Ikiwa wewe wamuomba Mungu lakini imani yako bado iko kwenye yale unayoyataka yatoka kwa fulani. Maanake mara nyingi sisi hupenda kujidanganya. Wewe una hakika kiimani umejengeka kwamba bwana fulani ndio atakayekuweza kunitatulia mambo haya. Hata ukaipiga ile bismillah kwa ulimi wako huwa ni bismillah ambayo haikuvuka taya mbili, yani haikuingia kwenye fikra na kwenye akili kiitikadi. Hii ni katika sharti ya kwanza ya dua kwa mujibu wa haya mafundisho. Si sharti zote zilizoelezwa. Taban kuna na as-salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Baadhi ya hadithi zasema dua yoyote ambayo haikuanzwa na swala ya mtumi na haikumalizwa na swala ya mtumi itabaki ni muallaqa baina samai wal ardh, itatungikwa baina ya mbingu na ardhi, yani haiwezi kusikilia. Ni kinaya, ni mithali. Kwa hivyo bismillah ni muhimu. Pili ni at-tamjid, kumsifu Mungu. Si ande dua wewe bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma inni as'aluka, umeingia. Na ndio utaona mara nyingi unapofungua as-sahifatu sajjadia ama dua zingine za maimamu, mara nyingi zina utangulizi wa kumsifu Mungu na kueleza sifa mbalimbali. Na mara nyingi utakapokutagua sifa za Mungu, si maana uziete zote, ana sifa nyingi. Ni muhimu unapomsifu Mungu katika dua utague sifa ya inayoambatana na yale utakayokuyaomba. Wataka kuomba riziki, nishawahi kuwaelezea, umsifu Mungu kwa sifa ambazo zinaambatana, ni milango. Imam Ali amwambia Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Kwa hivyo mlango anaoujia hajaomba, usiniambie mbona ameanza kuomba, hajaomba pale mwanzo. Amwambia ya Allah, nataka kukuomba, lakini kwanza nataka kukuonesha milango nitakayokuipitia. Mlango wa kwanza nitaupitia ni arrahmatul wasi'a, ambao hata majiwe hupata. Kwa hivyo itakuwa mimi binadamu nisipate. Wa biquwwatika allati qaharta biha kulla shay. Wabi ametaja sifa kadhaa pale, kisha ndo akaja akataja sasa mambo yake. Na kabla hajaomba pia akaanza Allahumma ighfir li dhunuba, kwa sababu madhambi ni pingamizi kubwa za kukubaliwa nini? Dua. Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia baada albasmala, mkitaka kuomba muje na alhamdulillahi rabbil alamin, kama mfano wa kumsifu Mungu, ukizitaja na sifa rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kisha uwe wewe ni mwenye kumwabudu Mungu, usimtake kwa yako tu. Yani ndio ikaja ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sio wewe wa muasi Mungu, pale anapokutaka hupo, pale asipokutaka upo. Kisha warudi ni wainua ulimi wa muomba. Bila shaka Mungu hahitaji ibada, kwamba yes, kwamba hurudishiana maslahi, kwamba umenitendea hukutendea, la. Lakini ala alaqal tekeleza amri za Mola wako, kisha ndio uombe. Na wakati ukiwa watekeleza amri, yani waabudu, na una imani ya tawakkul, inakuja kwenye dua hii ndio ile wa iyyaka nasta'in, ile thika, kumwamini Mungu kwamba nitakayokuwaomba yatakuwa. Ud'uni astajib lakum. Sio masala ya kubahatisha. Hata tujaribu nawe, umejaribu dawa, umejaribu kila mpango, jamani na nitie dua hapa tuzungue, pengine yatakuwa. Sasa umekuwa wadili na Mungu kwa kumjaribu, kama unavyokujaribu uganga, tayari wewe ushaivunda sharti muhimu ya dua ambayo ni kuwa na thika kwamba ile dua itafanya nini, itakubaliwa. Sasa twapata mwongozo katika Suratul Fatiha wa namna ya kuingia kumwomba Mwenyezi Mungu, kisha ndio twaja ihdina siratal mustaqim. Haya ni mambo nimependa tu kuyaongeza, hayana haraka na tafsiri, lakini twayapata katika mazingira ya Suratul Fatiha, namna tunavyojifundisha kuomba dua. Ihdina siratal mustaqim. Katika hii aya kuna zilma zitatu zimetumika. Kilma cha kwanza ni hidaya, sababu neno la ihdina latokamana na hidaya. Mwambia Mungu niongoza. Katika lugha ya Kiarabu hidaya ni al-istirshad, talabul hidaya ni kutaka kuongozwa. Kama wewe pale umeingia mui ni mgeni, hujui ndia, ukamwambia mtu ala nionesha na mimi ndia, ni kukuongoza, kinyume cha kupotea, cha dhalal. Hii ndio maana ya hidaya katika lugha. Maana ya sirat, takriban kuna maneno matatu katika lugha ya Kiarabu. Kiswahili yote tutanena ni ndia, lakini ukweli wa mambo hayafanani kiasi hiko.
Kuna sirat, kuna na tariq, kuna na sabil. Zote hizi sisi ufasiri ni ndia, lakini kiundani wa kilugha katika lugha ya Kiarabu ziko na tofauti. Na sitaki kubadilisha darasa ya lugha, lakini hizi zitatufaa wakati tutapokuya kwamba siratan mustaqima ni moya, hakuna nyingi, lakini sabili za Mungu zaweza kuwa nyingi. Ndio ile ikaitwa subula salam. Subula ni jamu ya sabil, ni wingi wa sabili. Sasa utakuta Mwenyezi Mungu atuambia siratan mustaqima ni moya, hakuna ndia mbili, lakini subuli ziko nyingi. Kwa hivyo yamaanisha kwamba kuna tofauti baina ya neno sirat na neno nini? Sabil. Na nitakuja kuzieleza insha Allah mbele. Ama istiqama, mustaqim ni kitu kilichonyoka sawa, al-i'tidal, kitu kimezolingana ambacho hakina ujongo. Kama ule mshairi wa Kiarabu ananena kaifa yastaqimu dhillu wal'udu mu'waj wa hal dhahabun sirfun yuhakihi bahraj, yani vipi kivuli kitalingana ikiwa kipande chenyewe kiko jongo? Na je, dhahabu safi yafanana na goli? Si goli lile la mpira, kuna nini mada fulani sijui maadini fulani yaitwa goli. Kwa hivyo ametumia neno istiqama kinyume na i'wijaj, ni kitu kupinda kwenda jongo. Na mmoja katika wataalamu wa lugha ambao hutegemewa sana, Ar-Raghib al-Asfahani, anena neno la sirat, na hii ni katika tofauti moja ya sirati na tariqi na sabil. Neno la sirat katika lugha ya Kiarabu litukuzie ndani yake maana ya istiqama kabla hujaliongeza mustaqim. Neno la sirati peke yake la maanisha ni ndia imezonyoka sawa. Kisha kuna neno sirati shafahamika hivyo, hakuna sirati imezopinda. Waweza kupata tariq imekona, waweza kupata sabili imekona, lakini sirati yenyewe itukuzie maana ya istiqama. Na Mungu kuisifu sirati kwa mustaqim ni taukidi, ni kutilia mkazo, wa ila ilikuwa hakuna haja zaidi ya kuongeza tena siratan mustaqima. Hii ni maana ya kilugha. Kwa hivyo aya tukitaka kuifasiri Kiswahili tutanena ihdina siratal mustaqim, ewe Mungu twakuomba utuongoze nasi ndia iliyonyoka sawa. Sasa tukitaka kufasiri aya hii kwa undani tutakabiliwa na maswali mawili ya kimsingi. Kwa kila suala litukuzie mingi ndani. Suala ya kwanza, anayesoma hii aya ni Muislamu, ashapita kwenye zile stage tulozinena, ashajengeka kitauhid nadhari, ashajengeka kitauhid amali, yani ashapiga bismillah, ashanena alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ameze kuingia kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani tayari yuko kwenye hidayah. Itakuwaje aombe hidayah? Aombao kitu ni ule asokuwa nacho. Utakiomba kile usichomiliki ambao huna, ukiombe, lakini wewe tayari uko katika kuswali, mfano vaisoma, ushapiga bismillah, yani ushakamilika. Hiyo hidayah ni nini? Hidayah ni kuamini Mungu. Ni hizi sifa tulizozungumza huku nyuma, ukajengeka kiitikadi, ukajengeka kimatendo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tayari wewe uko ndani ya uongofu. Kwa nini warudi waomba kitu ulicho nacho? Pengine utanambia sisi wanadamu huwa tuko nao, lakini mambo nusu nusu. Utaswali kutoka pale nje utapinda, utakwenda huku, yani uingia kwenye sirati mustaqim ukitoka, uingia kwenye sirati mustaqim ukitoka, la utazirudia zile hisabu zako. Hawa maasumina na wao pia husoma hii suratul Fatiha, na wao pia wakamwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, na wao wako kwenye siratal mustaqima, hawana iwijaji wala inhiraf. Kama Mwenyezi Mungu kwenye Yasin anamwambia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka ala siratin mustaqim, tayari uko kwenye siratan mustaqim Mtume Muhammad, lakini yeye pia umwambia ihdina siratal mustaqim. Hili ni swali la kwanza. Pili, twakabiliwa na Na suala inayotuuliza ni ipi hiyo siratan mustaqima, na je ni moya au ni nyingi, na ni nini maana ya kutembea yula sirat mustaqim? Ni barabara hii iko yani, au ni kitu gani? Na vipi utatembea na vipi utaijua? Hili ni swali la pili la kimsingi. Lakini turudi kwenye lile la kwanza, na kidogo kuna ugumu, napenda munisikilize kwa makini, kwa sababu kuna khilafu kwa wanazuoni na lazima tuzieleze zote ili tuweze kustafidi na kile kikondo cha maneno mwisho. Kuna rai tatu za kimsingi katika kulijibu swali la kwanza. Kwa nini waomba hidaya na wewe uko na hidaya? Yaani kwa nini waomba ulicho nacho? Kuna rai ya kwanza ya nena hauombwi uongofu hapa, kwaombwa thawabu za kule kuongoka. Yani wakati wewe unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, si maana kwamba ya Rabbi tuongoze ndiye ilionyoka sawa, tulipe thawabu za kuongoka kwetu kwa ndiye ilionyoka sawa. Na kilugha ni sawa sawa, hii inakuwa ni majazi kama wanavyosema mimbabi itlaqi sababi wa iradatil musabbab. Kama pale Mwenyezi Mungu anaponena tumeteremsha riziki kutoka mbinguni, hakuteremka riziki kutoka mbinguni, kumeteremka mvua ambayo ni sababu ya kukupa riziki wewe. Kwa hivyo pale ametumia musabbab, kinachosababishwa akikusudia sababu. Riziki ndio inaosababishwa na mvua, ameiita mvua kwa jina la kazi zake. Hapa ni kinyume, uongofu ndio unaokupa thawabu, ndio unaokupeka kwenye pepo. Kwa hivyo wewe uko nao uongofu, lakini wataka upoe thawabu zake, kwa sababu sisi hatutongia peponi kwa swala zetu, hatutongia peponi kwa saumu zetu. Msinifahamu makosa, si maana Mungu akitaka tuta la. Ikiwa tunataka kupima hisabu za kibiashara kwamba wewe umemkopesha Mungu akulipe, wewe ibada zote utakazokuzifanya haziyatosha kulipa wewe kwetu hapa ulimwenguni, licha ya kupoa pepo. Kwa hivyo ikiwa wataka kwenda kwa hisabu, Mungu nimekutendea unitendee, huna kitu. Ikiwa Mungu naye ataanza kuhisabu tangu kukuumba mpaka kukueta ulimwenguni, neema alizokupa, ibada zako ulizotenda kwa miaka 60 70 hazitoshi, kabla hatujaja kwenye hesabu za akhira. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu kuongoka, tumeongoka, uongofu wetu hauwi ni sababu ya kututia peponi sisi. Kwa hivyo tukuomba tupe thawabu. Kwa hivyo ihdina siratal mustaqim, huombi hidaya, waomba thawabu za kuongoka kwako. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Hali suala kwamba kwa nini umeomba ulicho nacho, wala kwa nini maasum aombe na yeye tayari uko kwenye siratan mustaqim, na yeye pia ibada zake namna atakazokuzifanya haziwezi kumlazimisha Mungu amtie yeye peponi. Hii ni nadharia ya kwanza ya kulijibu swala hili. Pili, wamenena hapa kinachoombwa ni kudumu, si asli ya hidaya. Tuko nayo ya Allah hidaya, lakini hatuna hakika kwamba kesho tutaamka tuko nayo, kwa sababu zizingiti ni zingi, mawimbi ni mingi. Ibilisi kwa upande wake, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, amwambia Mungu sasa wewe uko kwenye siratal mustaqim, hakuna mushkil, lakini hujui Ibilisi hukupangia tili gani ukitoka hapa kukutoa kwenye hiyo siratal mustaqim. Kwa hivyo wakati unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tudumishe, ndio maana yake, tudumishe na tuthibitishe katika huu uongofu tulionao. Kwa hivyo twaomba kitu ambacho hatuna hakika nacho kwamba tunacho. Hidaya tunayo, hatuna hakika, lakini itabaki. Kama wewe una mali ukamwambia ya Allah nipa mali, utakuwa huomba ulicho nacho, lakini ukimwambia Allah nidumishia haya mali nilionayo, sifa ya kudumu huimiliki bado, kwa sababu hujui kesho kutakuwa nini. Kwa hivyo hii itajibu uzuri, lakini hii kwa upande wa maasumina haijibu. Itajibu kwa upande wa watu sisi wa kawaida. Ni sawa kumwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, kwa maana tudumishe, kwa sababu pepo, dharuba, mawimbi ndiani ni mingi, lakini maasumina dharuba kwao hakuna. Hata shetani mwenyewe alinena la aqudanna lahum siratakal mustaqim, akataja mbinu zake, nitawailia kwa kushoto na kwa kuvuli na kwa mbele na kwa nyuma, kisha akanena illa ibadaka minhumul mukhlasin, Isipokuwa waja wako waliotakaswa, hao siwezi kuteza nao, siwapati hao. Kwa hivyo hakuna nafasi, au Mungu katika aya nyingine amwambia huna sultan, huna mbinu yoyote ya kuweza kuitumia kwa waja wangu niliowataua, yani masumin. Kwa hivyo nadharia ya pili yajibu nusu ya tatizo, haijibu kamili. Tatu, wasema ni kutaka ziada, kwa sababu uongofu ni kitu tashkiki, kama wanavyosema katika mantiki, ni mafuhumu tashkiki, ni kitu cha kubali kupungua na kuongezeka, kama imani, kama mwangaza. Leo ukiangalia mwangaza una ziwango, mwangaza wa mshumaa ni tofauti na mwangaza wa kandili, na mwangaza wa kandili ni tofauti na wa glopu, na wa glopu ni tofauti na wa muandi, na wa muandi ni tofauti na mpaka usikile kwenye yua. Kwa hivyo kuna kuongezeka na kupungua, na uongofu ni hivyo hivyo, si kitu ugawanywa shilingi 10 10 10 10 basi, la, kila mmoja ana daraja yake na wakubali kupanda. Kwa hiyo wakati unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, unao uongofu, lakini ikiwa mimi niko daraja ya kwanza, ya Allah nisaidia nipande daraja ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo wewe unachokiomba unacho, hailii tatizo kwamba wataka kupanda. Mwenyezi Mungu asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kuna daraja nyingi na kila mmoja yuwapanda kwenye step, na hapa ndipo watu hushindana, warafa'na ba'dakum fawqa ba'd. Au mitume pia hushindana hapa, kuna alofika daraja ya 6, kuna alofika daraja ya 7, kuna alofika daraja ya 8, na hakuna mkomo wa ukamilifu. Kwa hivyo nadharia hii yajibu kamili. Sisi tukiomba ziada hakuna tatizo, tuomba tusokuwa nacho, na mitume pia maasumina wakiomba ziada hakuna tatizo, kwa sababu hawayapotoka. Na mwanadamu siku zote hata namna atakavyokukamilika hajafika kwenye kilele cha ukamilifu, yuwakimbilia nini? Ukamilifu zaidi. Hizi ni rai tatu za wanazuoni katika kulijibu lile suala letu, kwa nini tuombe tulicho nacho? Ima tuomba thawabu na ilajibu kwa pande zote, maasumina na wasiokuwa maasumina, au tuomba kudumu, tumenena hii yajibu upande mmoja, wa pili haijibu, au tuomba nyongeza zaidi. Sayyidul Khoi rahmatullahi ta'ala alayhi asema rai zote hizo tatu hazina msingi, ni mzuri ukizisikiza, lakini ukirudi kwenye aya hazikubali, aya haikubali kufasiriwa kwa aya hizo. Unajua ni tofauti kuiunda fikra, si kila haki hudulishwa na aya. Bila shaka Mungu huko huko, araaita alladhi yukadhibu bidini, kwa hivyo hudulisha Mungu huko. Si lazima kila kitu kikiwa sawa kiwe ndicho kinachodulishwa na hii aya. Hakuna shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani? Ni mtume. Nikuulize dalili na inna atainakal kauthar. Inna atainakal kauthar iko wapi? Inna atainakal kauthar na kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama wale yao nena hakuna kusuru makaburi. Dalili nini? Alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Yeye huona metayo ile makaburi tu yamezia. Hala taratibu, aya haizungumzi kuzuru makaburi. Aya yawaambia kwamba nyinyi mumepumbazwa na mambo ya kipumbavu, kuna zaidi ya kujishughulisha nayo. Mumeketi hushindana hisabu, kabila letu mkubwa kushinda lenu, mumehesabiana walioko hai mpaka mkwenda makaburini pia kuhesabu walokufa, kila mmoja ataka kuonesha sisi mvingi zaidi. Hii ndio mambo yanayozungumzwa hapa. Alhakumut takathuru hatta zurtumul, imewapumbaza nyinyi takathur minal kuthra, kila mmoja kuidai wao mvingi zaidi, kabila letu mkubwa zaidi, kukahesabiana mpaka wakamalizwa walioko hai. Sasa tukashuka na maziarani, sasa tukaanza kuhesabu huyu katika sisi alikufa na huyu katika sisi na wale wakahifadhi. Ndio maana hata zurtumul maqabira. Sasa wewe ukaya ukawakataza watu kuzuru makaburi, ukawa ukasoma alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabira. Kwa hivyo Sayyidul Khoei asema hizi rai tatu ukizisikiliza peke yake ni sawa, hakuna matatizo. Omba ziada, omba thawabu, omba kudumu, lakini aya hii tunayoisoma yaeleza hayo? Yeye anavyodai haielezi hayo. Hii yaonesha kinachoombwa ni kitu hakuna, na twataka sasa. Anavyozungumza yeye, anavyoifahamu Qur'ani, anavyoisoma Suratul Fatiha, akifika kwenye ihdina siratal Mustaqim, yeye yuwaona kwamba kinachoombwa hapa ni kitu hakiko. Silete masala ya kuzidishwa wala kudumishwa wala kupewa thawabu, hakuna. Twakiomba ni kipi tunachokiomba? Tumuulize yeye sasa. Sasa yeye ana utangulizi mrefu kwanza kukuandaa kuikubali fikra yake, ndio napenda musikilize kwa makini. Sayyidul Khoei asema hidaya, uongofu uko sampuli mbili. Kuna hidaya ama, kuna na hidaya khasa. Kuna uongofu wa jumuiya, tukiwa kwa namna hii kila mtu hupata. Kuna na uongofu makhsus, hapo upo wa watu fulani. Zigawanyo ziwili hizo. Kisha huu wa jumla huu hidaya ama pia nao uko sampuli mbili. Kuna hidaya takwinia, kuna na hidaya tashriia. Kwa hivyo tutapata zigawanyo zingapi? Zitatu. Kuna uongofu wa jumla lakini mwa kimaumbile, mpaka majiwe, miti wapata uongofu huu. Huu tunauita alhidayatul amma at-takwiniya. Utaupata kwenye neno la Mwenyezi Mungu, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqa thumma hada. Mungu amekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Kukiongoza si maana liketea mtume. Nyuki ameumbwa na amepoa uongofu wa kwenda kwenye ile yake kimaumbile, hata kwa skuli kimaumbile ajua wadhifa wake, na amepoa zifaya, amepoa mdomo mrefu, kuna pipe na namna ya kuvuta, yani ameshaekewa zombo za kumtumikia ule wadhifa wake alioumbiwa. Hiyo ndio hidayah takwinia. Ng'ombe, punda, majiwe, miti, utajua utamea hiyo, utazaa nini. Na wewe ukiwa ni mmoja binadamu una zitu zafanya kazi kimaumbile. Hii nkwa ziumbe wote, na kila mmoja unayo, na haihitaji kuombwa, haitaki ihdina siratal mustaqim. Mungu amekwambia kutoka alipokuumba shakupa, ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Pili, kuna hidaya takwinia, hidaya ama tashriia. Hii kwa wanadamu wote, majiwe yametoka hapa, ni kuetewa mwongozo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Special kwa mwanadamu hii, wetewa mitume, kaitewa sharia. Sasa uamuzi wako wewe, ukitaka utafuata, hutaki hufuati. Na kila mmoja ashafikiwa na hidaya hii, kutaka sasa na kutotaka kufuata. Una haja umwambie Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, kwa maana tuetee mitumi, tuetee nini zitabu, hatuyapata, mshawaetea kiko hiko. Kwa hivyo chawanyo cha kwanza hakina haja kukiomba, kiko. Chawanyo cha pili huna haja ya kukiomba. Mtume ameweza kutumilizwa na hakuna tena mtume, haina haja tufanye ni dua leo, tuombeni kuwe mtume mwingine, tumuombe Mwenyezi Mungu au kuteremshwe kitabu kingine. Kisha kuna hidaya khasa. Hii ni makhsus, si kwa kila mtu, ni kwa watu fulani na kwa sharuti fulani. Hii utaipata Mwenyezi Mungu mara nyingi akiitaya hutaya ni kwa watu makhsus, haitoi kwa jumla, kwa binadamu wote. Mfano Mwenyezi Mungu atuambia wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mungu humuongoza amtakao kumpeka kwenye nini? Siratan mustaqim. Amtakao, si kila mtu ndio upata hidayah hii. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Si watu wote, ni wale watakao kujahidi, kujipinda, wana zawadi hupoa na Mungu za zaidi. Nayo ni nini? Hidaya khasa kwa watu fulani, baada ya kuwa wewe ushajengeka. Taban kuna sharti hapo mtu yoyote. Ikiwa wewe umetukua hidaya tashriia, umeiliwa na mitume na Qur'ani, ukaamua wewe kuwa ni shakiran, hukuamua kuwa nani? Kafura. Mwenyezi Mungu anamwambia imma shakiran wa imma kafura, ukapanda kutii Mungu kumwabudu, pale huja usaidizi fulani wa Mungu ili usitetee, ili usianguke. Ndipo pale wale wanaotolewa illa ibada kimaumbile tumepoa, sasa tunataka ule ulinzi mahsus. Niwape mfano zaidi kwa kufafanulia nadharia. Wewe waweza kuzaa, Ukawa na vijana watatu, ukawapeleka masomoni wote watatu, lakini mmoja katika wale watatu akawa na bidii, akawa na kipai cha kusoma zaidi. Katika kuwasoma wewe ukawaona ule mmoja kidogo uko mgumu akili yake, huyu ni mwepesi zaidi na ana juhudi nyingi. Utajiona wewe automatic kama mzazi una uangalifu fulani wa zaidi huwa ukimpatia ule. Wewe mwenyewe ukijipima utaona utakuwa wamtengea bila ya kukosa uadilifu. Siko hapo mimi, huwatupi wale, utawasaidia, lakini kwa kuwa huyu uko tayari kutukua makubwa zaidi. Hata mwalimu akishakumwona mwanafunzi fulani ni mwepesi, wafahamu haraka na akili yake ni kubwa zaidi, atamtengea hata wakati wa zaidi ili asimcheleweshe, na amwona huyu yuko tayari kukua, watanimpe. Sasa ile ndo tunaweza kuiita ni hidaya hasa umempa wewe, lakini haitolewi tu, ni sharti kuwe na uandalizi, uwe tayari kimaumbile wewe, kwa nimesihi niite kimaumbile, uko na kupokea zaidi, bidii yako ni kubwa zaidi, pale huja ukatengewa na wakati wa zaidi kuliko zile nyakati za kwa pamoja mnaohudumikiwa. Kwa hiyo hata mzazi, hata mwalimu, hata msimamizi wa shirika kwa wafanyikazi wake, huja akagundua mtu fulani, mimi nikimpa nafasi fulani atapanda haraka na atakuja kushika mambo ayaendeshe uzuri zaidi. Kwa hivyo huwa kuna milango fulani si ya kawaida akimfungulia, akipata nafasi akimuita, akimuonesha kazi zinavyokwenda ni hivi. Hiyo ndio anayoizungumza Sayyid al-Khui kama kufananisha, walillahi almathalul a'la, hatufananishi na Mungu. Kwa hivyo kuna waja wa Mungu ambao kwamba wana sifa hizo, wana na sharuti hizo, huwa wakiengezewa kutiwa maanani zaidi katika mwongozo wa Mungu, ili kwa sababu hawa wamejikuza wakuwe au waandaliwa kutukua utawala, ndio wapate kulindwa. Kwa hivyo kwa ufupi, Sayyid al-Khui azikataa zote zile rai tatu, kwa sababu zile rai tatu zote zimeikubali ile ishkali kwamba kwa nini sisi tuombe kitu ambacho tunacho kimejaribu kutetea. Lakini Sayyid al-Khui asema twaomba kitu tusichokuwa nacho. Hii ni rai yake. Taban rai pia ni mzuri yake, lakini twaweza tukamuuliza na yeye kwamba rai yako yatatua tatizo, lakini kuna mahala itakubana. Kwetu sisi ambao hatuna hiyo hidaya hasa, tukiomba tutakuwa huomba tusokuwa nacho. Kwa maasumina, kwa mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anaposema ihdina siratal mustaqim, na wewe umenena kinachoombwa hapa ni hidaya hasa. Okay, mimi na wewe hatuna, Mtume Muhammad hana, mitume hawana, wale maimamu maasumina hawana. Itakubidi urudi katika moja katika zile tatu. Utanena la, wao huomba ziada, au wao huomba kudumu, au wao huomba thawabu. Utatatua tatizo kwa karibu 95% kwa sababu ndio wingi wasiokuwa nayo hii hidaya haswa, lakini litabaki tatizo kwa wale masumin. Kulitatua tatizo kwa masumin, itabidi uilishe rai yako moja katika zile rai tatu, ima turudi kwenye kuomba kudumu, au kuomba ziada, au kuomba nini? Kuomba thawabu. Lakini kwa ujumla inao mwelekeo. Sheikh Makarim Shirazi, siyamaliza. Sheikh Makarim Shirazi asema tukitaka kuijibu suala hii ya iliyoko kwenye ihdina, kwa nini tuomba hidaya na hidaya tuko nayo? Turudi nyuma sasa, lazima tufahamu vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwanadamu namna atakayokuwa uko hatarini popote atakapokuwepo kimaumbile. Kama nilivyowaambia, amezungukwa na hawa, shahawati, ibilisi binadamu na maibilisi majini, zitu zinazokushawishi kutaka kukutoa kwenye mwongozo, kukutoa kwenye hidaya ni zingi sana katika maisha yako. Kwa hivyo pale ulipo, hata kama wewe una 100%, una 100% kwamba mimi niko kwenye siratan mustaqima, ibada yangu iko sawa, si muasi Mungu, lakini bado una hofu kwamba je, Haya nilionayo mimi naweza kubaki na msimamo au kuna kipindi nitatolewa kwenye zipimo? Hii ni hakika, haikanushiki. Kwa hivyo hidaya tunayoiomba hapa ni kujilinda na hizi hatari. Yaani tunapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, ni kwamba sisi tuko kwenye hidaya sasa, yao tuko kwenye swala, lakini yataendelea mambo namna hii? Hatuna hakika. Kwa lugha nyingine, yani twaomba kudumu katika zile nadharia zilizotangulia. Pili, ndia ya uongofu na ya ukamilifu ni ndefu na haina mkomo, namna atakaokuwa mtu kupanda. Kwa hivyo kwa ufupi, Sheikh Makarim Shirazi asema jibu la swali la kwanza ni kuzitanganya nadharia mbili, ni kuomba kudumu katika uongofu na kuomba ziada katika uongofu. Kudumu ni kwa watu wa kawaida, ziada ni kwa wale maasumina, ili tuweze kuzijibu zote mbili. Ama masala ya Sayyid al-Khui kutuambia kwamba kuna hidaya haswa haitatui tatizo kwa jumla, kwa lote la tatua tatizo nusu. Sharti tutanganye mambo mawili. Hizi ni rai tano ambazo kwamba ziko katika kujibu kwa nini twamuomba Mungu tulicho nacho. Nafikiri nimefahamika kiasi fulani. Tukirudi katika Qur'ani na katika hadithi, hizi ni rai za wanazuoni. Mwenyezi Mungu asema nini katika aya nyingine zinazotusaidia kuifasiri aya hii? Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam atuambia wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Mwenyezi Mungu huwaongezea wale walioongoka uongofu. Kwa hivyo tunapoomba hidaya kwa maana ya uongofu, tuko sambamba na aya nyingine za Qur'ani. Kisha Imam Ali alayhi salam aliulizwa ni nini maana ya ihdina siratal mustaqim, akajibu akanena, ai adim lana tawfiqaka alladhi ata'naka bihi fima madha min ayyamina hatta nuti'aka fi mustaqbali a'marina, tudumishe au idumishe taufiki yako iliyotufanya sisi tukutii katika wakati uliopita, ili tupate kuendelea kukutii katika zama zitakazokuya. Kwa hivyo hadithi hii ikiwa imesihi ya unga mkono nadharia ya nini? Ya kudumu. Twaomba kudumu. Al-Imamu Sadiq pia naye aliulizwa ni nini maana ya ihdina siratal mustaqim, akanena yani arshidna, tuongoze sisi liluzumi tariqi, ili tubaki kulazimiana na ndia inaopeleka kwenye mahaba yako, walmuballighi ila jannatika, na inaotusikilizisha katika pepo yako, walmani, na inaotuziwilia kufuata hawa zetu tukateleza au tutukue rai zetu tukaangamia. Kwa hivyo ukiitukua hadithi ya Imam Sadiq ya kuonesha ni kuomba kudumu na kutotea na kuongezeka. Kwa hivyo maneno ya Makarim Shirazi na aya na hadithi zinazotoka kwa maimamu ya Ahlul Bait yako sawa zaidi kuliko maneno ya Sayyid al-Khui ikiwa hadithi hizi zimesihi. Ala kulli hal, twende katika suala ya pili. Mwenyezi Mungu atuambia ihdina siratal mustaqim. Tumefahamu maana ya kuongozwa ni kuomba ziada, ni kuomba kudumu. Ni nini siratal mustaqim? Na je, ni moya au ni nyingi? Ukirudi kwa wanazuoni wa tafsiri bila kupoteza wakati, utakuta rai zaidi ya 10. Kila mmoja ajaribu kuifasiri kivyake. Wengine wakwambia siratal mustaqim ni dini, wengine wakwambia ni Uislamu, wengine wakwambia ni ibada, ni kuswali, ni kufunga, ni utume, ni mpaka mwisho. Lakini kwa neno fupi, siratal mustaqim inayokusudiwa hapa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na tafsiri zote waliotaja wanazuoni ziko sawa, kwa sababu kila vaita yao ya kurudisha kwenye nini? Kwenye dini. Ukinena ni kuabudu ni dini, ni kusali ni dini, ni kufunga ni dini, ni kumwamini Mtume Muhammad. Wengine wameifasiri siratal mustaqim ni Mtume Muhammad, ni dini, ni sehemu katika dini. Kwa hivyo tafsiri zote Zazunguka kwenye msingi huu. Kwa hivyo bila ya kupiga dori twanena siratan mustaqiman ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali aya zaonesha wazi mambo haya. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu amwambia mtume anene, qul, nena wewe Mtume Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, mimi au hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu ameniongoza katika hiyo siratan mustaqim. Ni ipi siratin mustaqim? Dinan qayiman millata Ibrahim, ni dini iliyo sawa isokuwa na majongo, ambao ni ule ule mshuko wa mila ya Nabii Allahi Ibrahim, yani ni dinu tauhid. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin, sikuambia mimi msimtii shetani, ni adui yenu. Wa ani'buduni hadha siratun mustaqim, na muniabudu mimi, na huko kumwabudu Mungu ndio nini? Ndio siratan mustaqim. Kwa hivyo siratan mustaqim ni dini, siratan mustaqim ni nini? Ni ibada, na ni moya, hakuna mbili, kwa sababu ndia ilonyoka sawa, maadamu imenyoka sawa haiwezi kuwa mbili, itabaki ni moya. Na wakati ukitaka ipatikane ya pili ni lazima iende jongo, lakini ukachora mstari ukataka kuchora tena mstari wa pili yule ule mstari bila ya kwenda jongo ule mstari, utabaki mstari ni mmoja tu, hauwezi kutoka wa pili. Na ikiwa utaichora miwili mbali mbali haitokutana. Maana waweza kuniambia kwa nini hii ula mstari, kwa nini tusichore pambizoni? Nakwambia ni lazima, ikiwa wataka kuzifanya sirati ni nyingi, ni lazima ziwe hadafu ni ngapi? Ni moya, ziwe zote zitatupeka kwa Mungu. Na zikiwa ni mbili, yani moya yula moya ni moya. Na ikiwa ni mbili ziko tofauti, yani moya iko upande hunu, moya iko upande hunu, zitakwenda zende zende mpaka siku ya kiyama hazikutani. Na ukitaka zikutane sharti zifanye nini? Zipinde. Kama wanavyosema kwenye riadhiyat, wasema khati mbili zilizonyoka zinaotembea sambamba hazikutani maadamu zimenyoka mpaka zikone, na zikikona zitakuwa si sirata mustaqima tena. Ukitaka zikutane itakubidi ima zote mbili uzikoneshe, ama moja uikoneshe ili ipambane na ile ya pili, na ukikona ushaipokonya sifa ya nini? Ya mustaqima. Itakuwa sasa ile moja ni mustaqima, moja si nini? Si mustaqim. Na ile ambayo si mustaqim si ya Mungu, hiyo ni ya shetani. Kwa hivyo siratan mustaqima ni ngapi? Ni moya. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia inna dina inda Allahil Islam, dini ni moya, nayo ni dini ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala min, na atakayekutagua dini. Manake leo kuna lugha hizi sana kwamba jamaa wakwambia kullu turuq tuaddi ila Roma, ndia zote zitakufikisha Roma. Si muhimu, Mungu ni Mungu. Ukiingia kanisani utafika kwa Mungu, ukiingia kwenye nini la Kiyahudi utaingia kwa Mungu. Kwa hivyo si lazima unilazimishe ndia ya kunipeka kwa Mungu. Ziko fikra hizi leo zinazotupa hususan katika upande wa magharibi kwamba haya masala ya kulazimishana dini haya si lazima, ndia ni yoyote ni ndia, Sheikh. Almuhimu tuenda Roma sote, sio? Na ndia zote tupeka hoko. La, Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki hivyo. Mwenyezi Mungu ataka umwende kwa ndia anayotaka yeye, ambayo ni siratan mustaqima. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakayekutagua dini sio kwa Kiislamu hatokubaliwa, na akhira yuko katika watu waliokhasirika. Kwa hivyo siratan mustaqima ni moya, ndugu yangu. Lakini sasa hapa ndipo litakuja lile swala niloahidi mbele, litakuja kubainika kwa uzuri. Mbona kuna baadhi ya aya zimeeleza subul, kwamba Mungu ana ndia nyingi na ndia ni moya? Mfano, tukisoma aya moja iliyoko katika Suratul Maida yanena qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Imewailia nyinyi kutoka kwa Mungu nur, yani Mtume Muhammad na Qur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Mwenyezi Mungu huongoza kwa nuru hiyo na kwa kitabu hiko ule aliyefuata radhi zake humuongoza nini? Subula salam, ndia za amani. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi wayahdihim ila siratin mustaqim. Zote mbili ziko huku, ndia nyingi na huku ndia ni moya. Ndipo pale nikaja nikaeleza kwanza tofauti ya neno la sirat na sabili. Huwezi kupata katika Qur'ani wala katika hadithi limetumika neno la sirat kwa wingi popote. Mwenyezi Mungu ambapo ataka kuieleza dini yake na kuiamkua kwa jina la sirat, ametumia moya peke yake, siratan mustaqima, hakuna nyingi. Katika sabil ametumia nyingi. Kwa nini? Sasa al-Alamatu Tabatabai anena siratan mustaqiman, ndia ya kwenda kwa Mungu ni moya na ni pana na hakuna weza kuiaza, kwa sababu ukiswali ni katika siratan mustaqima, ukifunga ni katika siratan mustaqima, ukienda haji, ukitoa sadaka, ukiwa utaweza kunisabia ibada zote, toa zote ni mamilioni. Ukiziangalia hizi ibada zote kwa ujumla, zote ziko katika fremu moya ya mkuli wa siratan mustaqima. Lakini hizi ibada zenyewe moya moya, swala pekee si siratan mustaqima kamili. Swala ni sabil, ni zibarabara tuweza kuziamkua za pambizoni ambazo zote humimina watu kwenye nini? Siratan mustaqima. Siratan mustaqima nimepita sawa, imenyoka, lakini kuna aliyoko Gerseni, kuna aliyoko Isowe, kuna aliyoko wapi wale. Sasa wote ni sharti wawe na ndia ya kushuka kuteremka kwenye hiyo nini siratan mustaqima, na zote zaingia kwa pambizoni. Zikia za kutia kwenye siratan mustaqima, waingia kwenye grupu, waingia kwenye zafa, mwatembea pamoja, na mkiwa pamoja mwaiunda siratan mustaqima. Magumu haya kiasi fulani. Ndio ile iyyaka na'budu, hukunena iyyaka a'budu. Ile sirati ya Mungu si barabara, haitimu kwenye ulimwengu, sharti itangiliwe. Ndipo pale nikakwambia ikiwa wewe huswali mwingine haswali, bado hakujatimu siratan mustaqima. Ni sharuti ile jamii yote ikiwa imekuya, ukiuangalia umma waekelea kwa Mungu wote, pale ndio waiona siratan mustaqima imekamilika, na kila mmoja katika ile siratan mustaqima amekuya kwa sabili yake. Lakini sabil ni lazima ikufikishe kwenye nini? Siratan mustaqima. Ikitokufikisha kwenye siratan mustaqima haina maana. Na ndio utaikuta kila ikitaywa sabil hutaywa na mudhafu ilaihi. Kiwa nafikiri kidogo katika lugha mazielewa, haitaywi sabil peke yake, huambiwa sabilul mu'minin, sabilus salam, sabilul ibada. Yani ni lazima iwe itakuwa yaangukia kwenye nini? Siratan mustaqima. Ikitoangukia pale ni hatari hiyo, itakupoteza. Kwa hivyo ihdina siratal mustaqim, tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze ndia iliyonyoka sawa, na ndia iliyonyoka sawa ni moya, ingawa kwaweza kuwa na zibarabara zitoto zinazotusaidia sisi kufika katika hiyo ndia iliyonyoka sawa. Nina hakika haijafahamika, ikiwa si kwa sute ni kwa baadhi, na ikiwa si yote hayafahamika kuna nusu hayafahamika, na najua yatafahamika vipi kwa sababu bahthi ni ndefu. Nikitaka tu mfahamu mpaka hapa, kisha insha Allah taala tumwete Shahid Mutahari aya atufafanulie kwa urefu zaidi ni nini siratan mustaqim. Bado unajua lugha kama za zitandawili huwa kiasi fulani utaweza kukinai tu kiakili, lakini ukitoka hujaelewa ni nini kimezungumzwa. Lakini insha Allah taala wiki itakayokufuatia haya niliyoyazungumza ni maneno ya Tabatabai katika kuieleza siratan mustaqima, na Tabatabai ni mzito, lakini tutayaeta maneno ya Mutahari akiya kuyasherehe maneno ya Tabatabai kwa upande mwingine uliorahisi kukueleza huwaje. Kwanza wewe binadamu kutoka ulipoumba Mungu alikuumba vipi na una malengo gani, na kuyafikia yale malengo utafuata barabara gani, Na je, barabara hiyo ni ile iliyochorwa ya kuwekwa lami au ni barabara sampuli gani? Ukiweza kuzifuata hizi step za Shahid Mutahhari itakuja ikukalie wazi ni nini siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, haya tutayazungumza katika darsa litakalo kufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.